Mzee Lucas Maro Kitorora. Ni mzee ambaye kwa sasa na miaka 80. Nachoweza kusema leo ni siku ambayo ni ya furaha kwa ajili ya wazee wote tuweze kujua wajibu wetu. Wajibu wetu ni katika malezi, kuwalea watoto wetu kwa mifano mizuri. Tunachoweza nikasema kwa watoto wetu ni kitu kimoja, kwamba watoto wetu waache kuiga mitindo ya kimagharibi. Unakuta vijana wanaiga mambo ambayo ni kinyume kabisa na maadili yetu. Wanavaa mavazi ambayo hayaleti heshima yoyote, wanafanya mambo ambayo ni kinyume kabisa na maadili ya sisi wa Afrika. Nacho wasihi vijana wetu wote ni kwamba hao vijana waweze kuwa watulivu, waweze kufuata maagizo ya wazee wao kusudi hatimaye tuweze kupata vijana ambao wana maadili mazuri na waweze kuwa vijana ambao wanaweza kuwa tumaini katika miaka ijayo, waweze kulea nao wawe watakapokuwa wazee, walee watoto wao katika maadili yanayofaa. Ushoga ni tunaulaani. Mambo yote ambayo yote ushoga ni laana ambayo haikubaliki kabisa katika maisha na mitindo na Waafrika jinsi tulivyolelewa. Hayo ni mambo ya huko Ulaya, hatuyataki kabisa yaje hapa kwetu. Vijana wetu waache kabisa kuiga mitindo hiyo mibovu ambayo hailingani kabisa na jinsi tunavyotaka sisi tuishi kama wazee ambao tuna malezi ambayo tunalaani kabisa yale malezi ambayo ya kuiga mitindo ya wazungu.
Jina naitwa Silvanus Peter, kiparokia ni mwenyekiti msaidizi wa VIWAWA. Duniani leo ni siku ya wazee duniani, lakini kiparokia ni sikukuu ya vijana. Kumshukuru Mungu kwa ajili ya ujana wetu. Tunazungumzia siku hii ya vijana kiparokia. Kwanza ni siku maalum ya kutukumbusha vijana namna ya kuenenda katika ujana wetu. Tukisoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo ile sura ya 4 aya 12 hadi 16, neno la Mungu linasema, mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo, katika imani pamoja na usafi. Kwa hiyo inazungumzia habari ya vijana kwamba lazima tuishi kadiri Mungu anavyotuongoza, tuache kuiga mitindo na namna ya dunia inavyoenenda. Tumeshuhudia mbalimbali kwamba vijana wengi waliosoma na ambao hawajasoma, ajira zimekuwa ni chache na wamejikuta wakijiingiza kwenye makundi yasiyofaa. Lengo ni kupata kipato cha siku husika. Hivyo ninawaalika vijana wote tuzidi kumtumainia Mungu.